Kalasinga. Asante sana hocha wangu Mheshimiwa Didmus bamenywa ba Bungoma mulembe lembe swa lembe te. Kitu moja peke yake, kitu moja peke yake nitauliza ni kwamba His Excellency the Deputy President ambaye ndiye rais wa tarehe 10 mwezi wa 8, nataka nikueleze in Kenya tuko na shida moja kubwa sana. University education in Kenya imekuwa biashara. Mwanafunzi ana join university, anasoma vizuri, wakifika mwisho wa semester ndiye afanye mtihani, wanaenda wanasema nil balance. Kama hajamaliza nil balance, wanafukuzwa, wanaenda nyumbani, mtihani haifanyi. Akifika fourth year iko marks imepotea akiwa first year. Tukichukua serikali, His Excellency, let exams be done. Kama ni kulipa fees, wacha mwanafunzi alipe fees kama ana graduate, kama iko na balance. But let not deny university students mtihani ya kufanya because of nil balance. Kitu ya mwisho, spika wangu ako hapo. Asante spika kwa kunipea muda mwingi katika bunge. Nimejaribu kuongea kwa katasi yako. Kitu ya mwisho, sijui ni lini His Excellency the President ambaye ni rafiki yangu aliona sasa wakati huu ndiye anataka wewe His Excellency umpatie usaidizi. Wakati alikunyang'anya kazi yake akipatia Matiang'i, haukuwa anajua. Sasa ndiye ameelewa saa hii anataka usaidizi wako. Sisi kama wabunge tunamwambia chukua handshake yako ya Raila, mmalizane na yeye huko. Sisi tarehe 9 mwezi wa 8 rais ndio huyu, naenda mbele kutengeneza serikali mpya. Na ukitengeneza serikali.